Masanja Television, we do gospel.
Movement ambazo zinaendelea, serikali kukutana na wasanii na hususan wasanii wa nyimbo za Injili Tanzania, ukiwa kama baba mlezi, msimamizi wa wasanii wa gospel Tanzania, unahisi zitakuwa na manufaa yoyote kwa mziki wa Injili Tanzania?
Zina manufaa kubwa sana, maana vitu vya leo ambavyo vimeongelewa ni vikubwa sana, ni vitu ambavyo kwa kweli kiukweli leo changamoto zetu nyingi sana za wasanii wa Tanzania zimetatuliwa na Mheshimiwa Rais kupitia Waziri Mkuu. Lakini pia ukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais katika leo umezinduliwa mfuko rasmi kabisa ambao leo ni wa wasanii ambao leo umepata milioni 140. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na changamoto nyingi zinatatuliwa kiwemo kifedha. Ukumbuke kwamba tumeahidiwa bima ya afya, tumeahidiwa mikopo isiyokuwa na riba kwa kila msanii unaenda kukopa kwenye halmashauri yako. Kwa unapewa mzigo wa kutosha tu, lakini hamna riba.
Sawa. Sawa. Mambo mengi ambayo yanazungumzwaga kwamba mifuko kweli inakuwepo na vitu kama hivyo, lakini wasanii michongo ya pesa wanakuwa hawaipati baadaye, baada ya kutoka kwenye kikao na vitu kama hivyo. Waimbaji mmejidhatiti vipi katika kusimamia hilo linakaa sawa kwamba haki zenu mnapata?
Tumejisimamia vizuri kwamba haki zetu lazima tupate. Hiyo hakuna, yani imeshakaa vizuri. Sasa hivi mambo yote yamekaa vizuri. Hakuna kitu ambacho kimekaa vibaya. Kwa hiyo kama tunaambiwa tukakope, ina maana kwamba tuko vizuri waimbaji. Chochote kinafanyika kiko vizuri. Kiko kwenye mstari.
Kwa dakika 5 kuperform kwenye jukwaa la secular, kitu cha kwanza utafanyaje Emmanuel MBASHA?
Kitu cha kwanza tutawasalimia, Bwana Yesu asifiwe. Wataitikia amen, tayari ni upendo huo.
Sawa, maneno mengi yanazungumzwa kuhusiana na waimbaji wa nyimbo za Injili kuperform kwenye majukwaa ya secular na waimbaji wenyewe wengine wakikaa nyuma huko wanadisi na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Baba mlezi, hili unalizungumziaje?
Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili na kwa kila kiumbe. Wanahubiri Injili, acha wahubiri Injili. Asante sana mtu wa Mungu.